Spika, nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwa majibu yako. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na majibu yako mazuri, naomba nikuulize swala moja ni kipengee na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, hapo awali tulikuwa tukiona safari za ndege ambazo zinafanywa katika kisiwa cha Pemba Tanga. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa sasa safari hizi hatuzioni kufanyika, safari za ndege Pemba Tanga au Tanga Pemba. Je, ni sababu zipi zinazofanya kutokuwepo kwa usafiri wa ndege kutoka Pemba Tanga na kutoka Tanga Pemba? Lakini B, kuna mkakati gani wa serikali kusimamia suala hili kuhakikisha usafiri umerudi kwa wananchi kutoka Pemba, lakini pia na kwa watalii ambao wanahitaji kusafiri kwenda Tanga, ukizingatia kwamba kuna maeneo ya kiutalii kwa mfano kama Saadani, lakini Pangani na maeneo mengine? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Chum kwa pamoja kama ifuatavyo. Tumhakikishie kwamba ndege sio kama hakuna, lakini wamiliki wa shirika la ndege hawapo tayari mara nyingine kupeleka ndege zao zikiwa tupu. Hivyo abiria wanaotoka Pemba Tanga ni wachache mno. Watu wanaotaka kwenda Tanga watapitia kupitia Unguja na kuelekea Tanga, kwa sababu ndege ni za watu binafsi na sio za serikali, na wenyewe wenye ndege wanafanya biashara. Hawezi kupeleka ndege ya watu 13 wakaenda watu wawili, alafu ndege iende kule Tanga kwa sababu tu kwamba tuna ulazima kwenda Tanga. Niwahakikishie waheshimiwa wawakilishi na wananchi wote, ikiwa kuna wananchi wengi wanataka kwenda Tanga na wapo watu wa kutosha, basi ndege za kupeleka Tanga zipo za kutosha na tutawaamrisha kwamba waende Tanga, lakini hatuwezi kuwalazimisha wafanyabiashara kwenye biashara ya hasara. Hivyo naomba mustahamili, na serikali huku kijipanga kuanzisha shirika lake, naamini safari za Pemba Tanga, Tanga Pemba zitakuwa nyingi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.